You were watching Dilunga TV.
Je, umewahi kushuhudia anga likiwa giza bila mvua au mawingu? Leo tutazungumzia tukio kubwa lililotikisa anga. Tukio hilo ni kupata kwa mwezi. Septemba 7, 2025, Tanzania inashuhudia tukio adimu la kupata kwa mwezi kikamilifu ambalo ni nadra sana kutokea. Kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, tukio hili linatokea wakati dunia inapita kati ya jua na mwezi na kusababisha kivuli cha dunia kufunika uso wa mwezi. Tukio hili linaweza kuonekana katika maeneo mbalimbali nchini, na hii ni fursa nzuri kwa wapenda anga kushuhudia maajabu haya ya asili. Kwa upande mwingine, siku chache zilizopita, mechi ya mpira wa miguu nchini Tanzania ilikatizwa ghafla baada ya kundi kubwa la nyuki kuvamia uwanja. Wachezaji na maafisa walilazimika kukimbia kutafuta hifadhi ili kuepuka kushambuliwa na nyuki hao. Tukio hili la nadra lilipelekea kusitishwa kwa muda kwa mchezo huo na lilivutia hisia za watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na video zilizorekodiwa wakati wa tukio hilo. Tuachane na hayo, tuzungumze zaidi kuhusiana na tukio hili kubwa la kupatwa kwa mwezi. Tukianza na maelezo ya kisayansi, kupatwa kwa mwezi hutokea pale ambapo dunia inapopita kati ya jua na mwezi na kivuli cha dunia kinaufunika mwezi huo. Huku mwezi huonekana wa shaba au wa damu au kutoweka kabisa kwa muda mfupi. Tukio hili linaweza likawa na faida kadhaa kulingana na eneo husika. Fursa kwa wanasayansi juu ya kuchunguza anga, lakini pia kipimo cha maumbile ya dunia na sayari, bila ya kusahau huamsha hisia ya juu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa hali ya kuwa hana mfano. Wapo baadhi ya watu wengine huogopa na kuhusisha tukio hili ni la bahati mbaya tu, lakini elimu ya imani hutoa mwanga. Ndiyo maana tunaambiwa tusome, tujifunze. Je, tukio hili limekaaje katika mtazamo wa kiimani, yani kidini? Kwa sisi Waislamu, tukio hili ni alama kubwa ya uwezo wa Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kuwa tukio hili linapotokea, basi tuswali swala ya khusuf, tunarejea kwa Allah kwa sala, dua na swadaka. Pia tunahimizwa kutubu pamoja na kufanya dhikri mbalimbali. Dhikri hizo ni kama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Lakini pia zipo dhikri nyingi, yoyote utakayoipendelea basi unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu, lengo liwe kumtaka msamaha, kutubu na kufanya dhikri mbalimbali. Tukio la kupatwa kwa mwezi si tu mandhari ya kupendeza, bali ni ujumbe na tafakari kwamba yote yaliyo juu yako yanasimamiwa na nguvu isiyo na mipaka. Usione kimya cha anga ukadhani hakuna anayehusika. Anga linapojifunika, roho yako iwe wazi kwa nuru ya maarifa na imani. Tukio hili la kupatwa kwa mwezi ni giza tu la muda, lakini linakuja na mwangaza wa kudumu. Mpaka kufikia hapo ndio nimeikamilisha makala hii fupi ya kupatwa kwa mwezi. Niliyekuletea makala hii naitwa Suleiman Dilunga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ukurasa wangu wa YouTube ya Suleiman Dilunga. Pia ukipenda unaweza kunifollow Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga. Niwatakie ufuatiliaji mwema wa simulizi au makala zijazo.
Only on Dilunga TV.